Naam, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa machafuko yanaendelea katika ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limesema mapema kuwa kikosi chake cha angani kimeshambulia kile ambacho kimekiita kwamba ni kikundi cha kigaidi ambacho kilikuwa na silaha katika ukingo wa Magharibi. Limesema kwamba limewaua magaidi watatu wa Kipalestina. Jeshi hilo la Israeli limesema ndege yake ya kivita imewalenga magaidi katika eneo la Tuhum katika bonde la Jordani. Shambulizi hilo la Israeli katika ukingo wa Magharibi limetokea baada ya Waisraeli watatu kuuawa na wengine wanane kujeruhiwa katika mashambulizi ambayo yalitokea kaskazini katika ukingo huo. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa mshambuliaji wa Kipalestina alifyatulia risasi basi akiwa katika gari katika eneo la Funduki magharibi katika mji wa Nablus. Mkuu wa majeshi ya Israeli Luteni Jenerali Halevi amesema kwamba alipotembelea eneo la tukio kuwa jeshi litaendeleza kufanya msako wake dhidi ya wanamgambo wenye silaha katika ukingo wa Magharibi. Alisema kwamba tuko katika mapambano makali na makubwa kabisa dhidi ya ugaidi huko Yordani Samaria, na tutazidisha kuendeleza mapambano haya kwa magaidi ambao wanafanya mashambulio kila siku. Anasema siku zenu zimeanza kuhesabika. Tutajua tu ni nani alifanya mashambulizi haya pia na tutamfikia. Naye waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kuwawajibisha wote ambao wamehusika na mashambulizi hayo. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limetuhumu Israeli kwa kushambulia moja ya misafara yake ya misaada katika ukanda wa Gaza. Limesema risasi takriban 16 zilipiga magari yao yaliyokuwa na vibandiko vya utambulisho, lakini hakuna ambaye alijeruhiwa. Taarifa ya shirika hilo imesema kwamba magari hayo yalilengwa katika kituo cha ukaguzi wa Wadi Gaza. WFP kwa mara nyingine tena imezitaka pande zote za mzozo kuheshimu sheria ya kimataifa ya kibinadamu, kuyalinda maisha ya raia na kuruhusu usafirishaji salama wa msaada wa kiutu. Jeshi la Israeli limesema kwamba limepokea ripoti ya msafara kufyatuliwa risasi, lakini halikueleza chanzo cha tukio hilo. Limesema tukio hilo linachunguzwa na matokeo yatafanyiwa tathmini. Jeshi hilo limesema Israeli inaendelea kupambana na makundi ya kigaidi katika ukanda huo wa Gaza na inafanya kila liwezalo kupunguza madhara kwa raia wasiokuwa na hatia. Kwenye uwanja wa kidiplomasia, Israeli pamoja na Hamas kwa mara nyingine zimeonekana kukaribia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yatasimamisha vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 15 huko Gaza na kuwarejesha nyumbani makumi ya wana wa Israeli ambao wanashikiliwa mateka. Israeli pamoja na Hamas wako chini ya shinikizo la rais wa Marekani ambaye anaondoka madarakani Joe Biden na rais mteule Donald Trump kufikia makubaliano kabla ya kuapishwa kwa rais mpya Januari 20. Duru ya karibuni kabisa ya mazungumzo inajikita zaidi kwenye majina ya mateka ambao wanapaswa kuachiliwa katika awamu ya kwanza kwa mujibu wa maafisa wa Israeli. Misri pamoja na Hamas ambao walizungumza kwa sharti la kutokutajwa majina yao kwa sababu ya washiriki katika mazungumzo ambayo yanaendelea. Israeli inataka uhakikisho kuwa mateka hao wako hai, na wakati Hamas inasema kuwa baada ya miezi mingi ya mapigano makali haina uhakika kama wako hai ama wamekufa. Mpenzi mtazamaji, tutoke kidogo Mashariki ya Kati moja kwa moja twende katika upande mwingine, na taarifa hii inatupeleka paka pale China. Pale China tunaambiwa watu zaidi ya 90 wamefariki kufuatia tetemeko la ardhi pale Tibeti. Watu zaidi ya 90 wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia tetemeko kubwa la ardhi ambalo limetokea karibu na moja ya mji mtakatifu zaidi katika eneo la China lenye mamlaka ya ndani la Tibeti. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.8 kwenye kipimo cha Richter ambacho limetokea asubuhi ya leo hii huko Tibeti limesababisha vifo vya takriban watu 95 huku wengine 130 wakiwa wamejeruhiwa. Shirika la utafiti la kijiografia la Marekani limesema kwamba tetemeko hilo lilikuwa kubwa zaidi hadi kipimo cha 7.1. Maafisa katika eneo hilo wamesema kwamba inaaminika kuwa watu wengine wengi bado wamenaswa chini ya vifusi kutokana Na tetemeko jingine ambalo lilifuata na kulitikisa eneo la magharibi mwa China hadi anakuambia nchi jirani za Nepali, Bhutan pamoja na India ambako hakujaripotiwa maafa yoyote hadi hivi sasa. Takriban matetemeko 50 yameshuhudiwa ndani ya masaa matatu baada ya tetemeko hilo kubwa la ardhi na eneo anakuambia uliopo mlima mrefu zaidi duniani wa Everest katika upande wa China lilifungwa ili kuzuia maafa zaidi. Wanasema mamlaka zimeelezea kuwa msimu huu wa baridi kunakuwa na hakuna watalii wengi, hasa wale ambao wanapenda kupanda milima. Shirika la habari la serikali la CCTV limeelezea kuwa karibia nyumba 1000 zimeharibiwa na tetemeko hilo. Waokoaji wanaendelea kuwasaka manusura kwenye vifusi ambavyo vimefukia majumba katika moja ya vijiji ambavyo vimeharibiwa vibaya cha Tigris katika mji wa Kisgabe ambao unapakana takriban kilomita 380 kutoka Lhasa ambao ndio mji mkuu wa Tibeti. Wizara ya China ambayo inahusika na usimamizi wa majanga imesema takriban wafanyakazi 1500 wa kikosi cha zimamoto pamoja na waokoaji pamoja na askari ya 200 wametumwa katika eneo hilo ili kusaidia zoezi la uokoaji. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito kufanyiwa juhudi zote zitakazofanikisha kuokoa maisha ya watu, kupunguza idadi ya majeruhi na kuwapa makazi mapya wale wote ambao nyumba zao zimeharibiwa na janga hilo, huku akimtuma makamu waziri mkuu Shan Guinga kuongoza shughuli hizo huko Bieti ambako wanaishi watu wapatao takribani 800,000. Kiongozi wa kiroho wa Tibet Dalai Lama amesema siku ya leo hii kuwa amehuzunishwa sana na tukio hilo na alikuwa akiwaombea waliofariki pamoja na majeruhi wa tetemeko hilo kubwa kabisa la ardhi. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, tunaambiwa Marekani imewapeleka wafungwa takriban 11 wa Guantanamo nchini Omani. Wafungwa takriban 11 kutoka Yemen katika jela ya kijeshi ya Marekani huko Guantanamo Bay wamepelekwa Omani. Hatua hiyo imewaacha wafungwa 15 katika gereza hilo, ikiwa ni idadi ndogo zaidi katika wakati wowote katika historia ya jela hiyo. Katika taarifa ya idara ya ulinzi imeshukuru Oman kwa kuunga mkono juhudi za Marekani ambazo zinalenga kupunguza idadi ya wafungwa na hatimaye kuifunga jela hiyo. Wanasema hakuna hata mmoja kati ya wanaume ambao walikamatwa baada ya shambulio la kigaidi la 9/11 aliyeshtakiwa kwa uhalifu wowote katika zaidi ya miongo miwili kizuizini. Uhamisho huo ambao umesemekana ulifanyika mapema siku ya jana Jumatatu unakuja siku chache tu kabla ya mtuhumiwa mkuu wa mashambulizi ya Septemba 11 dhidi ya Marekani Khalid Sheikh Mohammed atakapokiri makosa. Wanasema kufuatia makubaliano pamoja na maafisa au wa shirikisho hilo kuepuka hukumu ya kifo. Jela hiyo ya kijeshi ni sehemu ya kambi ya jeshi la wanamaji la Marekani kusini mashariki mwa Cuba. Ilianzishwa na utawala wa Bush mwaka wa 2002 kufuatia mashambulizi ya 9/11 ili kuwashikilia washukiwa ambao walikamatwa katika operesheni za kukabiliana na ugaidi katika kilele chake. Wanasema kwamba ilishikilia wafungwa wapatao 800. Ni hayo tu ambayo nikuandalia mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home kwa habari zaidi.